Gold. Kwa hiyo tunaweza tukapata opportunity. Nimeona kama tunaweza tukapata opportunity ya kutrade gold kesho au hii wiki. Kwa namna nilivyoiangalia, kuna namna ambavyo tunaweza tukaitrade gold hii wiki, kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda nayo. Sasa nisikilize kwa makini, ninachotaka ni wewe ujue namna ambavyo mimi mara nyingi huwa nafanya analysis, right? Tuko kama 231, not bad. Nachotaka ni wewe ujue ni namna gani. It's simple, simple. Yani tulicho tofautiana sisi labda ni experience pamoja na kitu gani? Experience na emotional control. Hem, zima mic yako aise, mpaka nitakaporuhusu mtu achangie ndo labda la sivyo nikuleftishe. Weka mic, weka mic iwe mute. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, knowledge, I think wengi sana tu tumelingana kwenye masuala ya knowledge. Sioni kama kwa sababu vitu hivyo hivyo naofundisha ndo vitu hivyo hivyo unaona watu wengi sana wanavifanya. Mara nyingi sana unakuta wengine wanaamua wavichukue, wabadilishe terminologies, Vingereza vingi, lakini vitu ni vile vile. Yaani ni kama IC, watu wa smart money concept walivyobadilisha ICT wakaita smart money concept. Yaani vitu vyote ni vile vile, lakini shida inakuja kuwa kwenye maswala wanaongeza terminology Kiingereza. Unajua Kiingereza ni kipana, kwa hiyo vocabulary nyingi. Sasa bila kupoteza wakati, kwa sababu na nusu saa tu hapa za kudadavua hii chart ya gold. Sasa gold ukitaka kutrade lazima uiangalie kwenye month. Mara nyingi sana mimi natumia coordination monthly, daily, 1 hour pamoja na nini? Pamoja na 15 minutes. Kwa hiyo labda nikuelezee tu ambacho nachoweza kukifanya katika hizo time frame ambazo nimezitaja hapo, kwamba katika one month nakuwa naangalia overall direction, katika daily nakuwa natafuta liquidity area, na katika one hour ni shift, alafu katika 15 minutes ni sehemu yangu ya kuchukua entry. Kwa hiyo mathalani kama Ntobi, maana yake ni kwamba mimi nitakuwa nikiangalia katika monthly lazima nitafute overall direction, yani nijue kwamba gold kwa ujumla yenyewe inakwenda wapi. Sijui umenielewa. Nikija katika daily ni sehemu ya kupata liquidity area. Mfano, nimeenda katika monthly nikaona kwamba gold ina buy. Maana yake nikifika, oh, Tyron unanisumbua jamani. Alafu nimelala. Bembeleze. Sikuonyeshe. Au hataki. Lala baba. Basi. Hatukukoromei tena. Hasira. Okay, kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo kwenye daily hapa tunatafuta liquidity area ya kusupport overall direction ya monthly. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mimi sasa, kama mimi hao ambao hawajajiunga mpaka sasa hivi, basi sina muda, nishasema saa 7, saa 7 hiyo hapo na link nimetoa mimi. Kwa hiyo kama mimi nimeona kwenye monthly mzigo una buy, maana yake kwenye daily nitatafuta liquidity area ya kubuy. Sawa sawa. Nimesema watu wa mute mic. Ngoja nitoe mfano kidogo. Naomba umute mic yako kama hutaki nikuleftishe kwenye meeting. Mute tu mic yako, twende sawa, kwa sababu nitaruhusu kama una maswali utauliza baadaye mwishoni. Sasa hivi ni saa 7. Umeona nina nusu saa tu hapa ya kukimbiza hichi kipindi mpaka kiishe.
Sorry, ngoja ni accept hapa watu 9. Okay. Sasa nilikuwa naongelea coordination ambayo naitumia. Alright, kwa wale waliojiunga sasa hivi nikawa nasema ya kwamba mimi natumia coordination and time frame coordination maana yake ni relationship, wanaita ni mahusiano ya muda katika market, si ndio? Mahusiano ya muda katika market. Na tumeamua kuchagua monthly, daily, 1 hour pamoja na 15 minutes kwa sababu gani? Action and reaction of the price toward inside these all among these time frames zinakuwa ziko ni sawa, kwa maana ya kwamba monthly time frame ikifunga, daily time frame inafunga, 1 hour time frame inafunga pamoja na 15 minutes inafunga at the same time. Hicho ndicho kilichosababisha, yani hiyo ndio sababu pekee, ndio logic behind why tunatumia the monthly, hii hapa monthly, daily, 1 hour, 15 minutes as a time frame coordination when we trying to identify the direction of the market. Kumbuka hichi ninachofundisha hapa ni directional bias. Umeona? Sasa confluence ziko kibao sana mpaka upate direction, kwa sababu kumbuka directional bias ni kitendo cha kutumia market structure ku identify direction ya market. Yani utatumia market structure ili ujue direction ya market inaenda wapi. Kwa hiyo kuna knowledge kibao kwamba unaweza ukatumia breakout, shift, market structure ziko kibao, breakout, shift, series of highs and lows, mambo ya new formation, inside formation, zote hizo ni market structure, structure of the markets. Alright? Kwa hiyo utazitumia zote kwa muunganiko wake ili kupata direction ya market, kwamba market inakwenda wapi. Ushanielewa mpaka hapo? Kama ulikuwa hujui kama nani anaongea hapa, this is Dizo the Zombie, mnyama mkali fundi, and right now niko nataka ni analyze how we could conquer hii gold. Kesho tupate entry ya kuweza kutambiana huko mitandao ya kijamii. Sio kila siku tu tunaonyesha, lakini lazima tuonyeshe na namna ambavyo tunafanya ili na wewe ujue kwamba unaweza ukafanya pia, na unaweza ukafanya pia like nobody's business. Kwa hiyo monthly hapa nitachukua overall direction. Nikija kwenye daily manake nitachukua liquidity area ambayo kama una sehemu notes ita support monthly direction. Kwa hiyo ina maana mimi kama hapa ni kubuy, lazima nipate liquidity area ya kubuy ili niende juu. Lakini nikija katika 1 hour, ni hii 1 hour inatumika kuverify ile daily liquidity area. Kwa hiyo hii daily liquidity area sitaitumia mpaka pale ambapo mimi nitakuja kupata. Sawa, ile daily liquidity area sitoitumia mpaka pale ambapo 1 hour itafanya shift. Kwa hiyo 15 minutes ni sehemu ya kupata entry. Sijui umenielewa. Sasa kabla sijai analyze gold katika huu mtiririko, nilikuwa napenda kidogo nitoe baadhi ya, ndo shida hii nikiwa na rekodi lazima mzigo stuck. Ngoja niufanye hivi. Okay. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Naona mzigo una stuck kweli kweli, labda nifanye hivi. Nilikuwa nataka nikuonyeshe namna ambavyo tunatumia mfano ambao tayari ulishatokea. Mfano kama kawaida tumefika kwenye monthly, price yetu ina buy, tunakwenda kwenye daily. Ukiangalia tu hapo price ina buy, sio inaenda juu. Nikienda kwenye daily, huu mfano napendaga kuutumia sana sana ili kuweza kuwafanya watu kuelewa. Nikaja kwenye daily, let's say kwenye daily nimekuta market yangu iko katika hii point hapa. Nilipokuja kwenye daily katika hii point hapa nikapata liquidity area. Maana yake liquidity area iliyoko hapa ni breakout. Kumbuka kwenye GLT Giants Logical Trading ambayo ni course ambayo nimeitengeneza mimi, tuna liquidity area tatu, mojawapo ni hii hapa ambayo hii ni breakout. Kwa price inapo break hapa, tunatakiwa tujue kwamba price itakuja wapi. Kwa hiyo price inapo break hapa, tunahesabu breakout zote za upande wa kushoto na tunakuja kuangalia ya kwanza ya kulia kwenye ya mwisho wa kushoto, huyo ugundua kwamba price ilibidi ije hapa na hapa ndio ilikuwa sehemu ya liquidity area. Sasa hii ni liquidity area na price isharudi ndani ya liquidity area. Kumbuka hatuwezi tukafanya maamuzi na liquidity area. Hapa tumeshatoka monthly, tumeona ina buy, tumepata breakout ya daily ambayo ni liquidity area ambayo ita support buy yetu, na hii inatuonyesha ya kwamba price imefanya continuation to the level of pullback. Kuna three common market price action katika Katika soko. Maana yake tuna continuation to the level of break, continuation to the level of pullback na reversal. Sasa hii ni continuation to the level of pullback ambao market inafanya kitu kinachoitwa nini? Different bullish. Do you understand? Market inafanya different bullish. Yani ni bullish but in different way. Kumbuka sisi tunajuaga bullish iko kwa mtindo huu. Sijui unanielewa? Sisi tunajuaga bullish iko kwa mtindo huu. Lakini hii hapa ni bullish ya namna hii. Sawa sawa. Ni bullish but in different way. Umeona imeingia ndani, ndio maana tukaita pullback, continuation level pullback. Ukiangalia this one, ukiangalia hapa, hii ni higher high, hii ni higher low, hii ni higher high, hii ni higher low, hii ni higher high. Lakini pia hata hii ni higher high, higher low, higher high, higher low. This one represent the bullish market structure, but also this one represent the bullish market structure, but this one is bullish market structure in different way. That's why we call it different bullish. Do you understand? Ni vitu vya kawaida hivyo, lazima uvijue tu. Sasa tumechoka kuficha. Sasa kwa sababu kuna wale ambao sasa hivi wanatumia hii hapa kujinufaisha. Okay, let us expose it. Kwa sababu kuna vitu vingine sasa. Umeona? Kwa hiyo hapa price iki break, tunahesabu breakout zote za upande wa kushoto papa, tunakuja kupata hii ni sasa ni somo la tatu wale waliosoma GLT kwenye ku identify liquidity area, unaelewa? Price ikaja ikachukua hapo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutrade hii area hapa kwa sababu hii ni liquidity area daily inayo support monthly direction, kwamba tayari price imerudi ndani inaenda juu. Kwa hiyo sisi tutakwenda kwenye 1 hour. Tunachotaka kwenye 1 hour, tunataka price ishift. Umeona? Tunataka price ishift, maana yake ikisha shift inatuverifyia unyamwezi wote wa daily na kutuambia kwamba alright, katika daily sasa ile liquidity area sasa itafanya kazi yake ya kusupport monthly. Kwa hiyo kumbe go ahead tunaipata katika 1 hour ili sasa tuitumie kusupport monthly. Sijui umenielewa mpaka hapo? Najua tutakuwa umenielewa. Umeona? Kwa hiyo okay, ngoja tuende pale tuone kama shift ilitokea, kwa sababu price ilibuy. Sasa tuone kweli shift ilitokea na kama ilitokea nini kilitokea. Umeona? Okay, let's scroll, scroll, scroll. See. Sijalipia trading view, kwa hiyo sikati, sijakata. Sasa usianze kucheka sasa, mentor vipi, mbona ulipii trading view? Sio lazima. Hiyo hela zibora nikanywe pombe aise. Jack Daniel au Mateli. Sasa price ilishagota katika area of liquidity ya daily. What are we need? Nini ambacho tunatakiwa kufanya sasa hivi? Sawa sawa. Kwamba price ikashuka mtindo wa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Alafu price ikashift. Wow. Hapa ndipo tulipogundua kwamba alright. Sasa kumekucha. Umesikia? Sasa kumekucha, balaa ni kubwa na mbuga imependeza kama unavyoona hapa. Umeona mbuga imependeza, balaa ni kubwa. Price imesha shift, manake imeverify ile liquidity area yetu ya daily kwamba oya wazee, hii liquidity area ni nini? Ni logic. Yani hii liquidity area ni valid na itapiga kazi kama kichaa. Umeona? Kwa price ilivyo shift manake ilibadilisha series ya market. Shift manake ni kubadilisha series ya market. Shift sio kubadilisha direction. Kila siku nawaambia ndugu zangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hapa market ilibadilisha series ya market kwa sababu market ilikuwa inashuka in terms of lower low, lower high, lower low, lower high. Hii ilikuwa ni bearish market structure series. Kwa hiyo tumetoka kwenye bearish market structure series tumeenda kwenye bullish market structure series. What happened ni kwamba price ilivyofanya hivi manake imefanya continuation to the level of pullback. Sasa mtu atajiuliza kwa nini haijaja kwenye liquidity engineer huku? Ukiangalia hizi liquidity engineer zote zilikuwa zishaguswa. Ukiangalia hii hapa ilishaguswa, hii hapa ilishaguswa, hapa haka ka inside formation haka hapa kaliguswa. Kwa hiyo iliyokuwa imebaki ni hii hapa unconsumed liquidity area, zingine zote zilikuwa consumed. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa area yetu ya kuchukua entry na kuondoka. Kwa mimi hapa mzigo ulipogusa pap, nikaingia 15 minutes na hisi mabadiliko ya structure yalikuwa hapa, entry yangu ilikuwa maeneo fulani hapa. Kwa hiyo hii ndio mfano pekee unaoonyesha namna ya kutumia time frame coordination katika kuidentify Direction ya market. Kwa hiyo hapo umeona tumetumia vitu vingi, tumetumia shift, tumetumia breakout, tumetumia matakataka kibao, tumetumia liquidity area kuidentify wapi price inakwenda. Hiyo ndio the real definition of directional bias. Are we together up to there? That is the only real definition of directional bias. Sasa umeshapata picha namna ambavyo tunatumia hizi time frame katika kuidentify direction ya market. Sasa ni nini sasa? Hebu tuende sasa leo sasa tutumie, tuseme sasa leo tumeamka asubuhi tunataka kutrade gold leo, achana na hiyo ambayo ilishatokea. Sasa leo mimi nataka kutrade gold. Umeona? Nimeamka hapa naanza kuulizia directional, the overall direction katika monthly kama kawaida. Umesikia? Stop engine. Stop engine kama kawaida. Umeona? Price imebreak katika hii level hapa. Nilishasema na naendelea kuwakumbusha wana GLT wote waliosoma kwangu, kama the moment unajihisi unahitaji kutafuta liquidity area, tumia line graph. Wewe unaelewa ni kwa sababu gani. Nilishatoa sababu nyingi, logic ipo. Umeona? Sasa ukiangalia price ime break. Umeona sasa tulivyotumia candlestick breakout imepaa. Price ili break katika hii level hapa, na kama price ili break katika hii level hapa, maana yake ni kwamba imetengeneza liquidity area humu ndani, ile liquidity area. So I'm expecting to see this price coming back humu, lakini wakati price inaendelea kwenda juu imetengeneza the new formation, new liquidity area. Kwanza ilitengenezwa hapa, price haikurudi. Ya pili ilikuwa hapa, price haijarudi, na hii hapa ni ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi tuna new formation, new liquidity area. Manake hii ni BMS which is outside another BMS. This is new liquidity area. So the moment price is creating a new liquidity area, maana yake utaachana na ile liquidity area mwanzo, utafocus na the recently liquidity area. Mifano ipo ambayo tayari price imeshafanya hivyo, au unataka nikuonyeshe? Okay, ngoja nikuonyeshe Euro JPY katika monthly hapa hapa. Let me show you the example of new formation, new liquidity area. All right, let me put a candlestick here. For example, on this Euro JPY, as you see, this price was went is ilikuwa ina flow. All right, the price made a break on this point here. All right, so my expectation, if I was inside the market after the price kufanya breakout katika hii point hapa, expectation yangu ni kuona kwamba price inarudi katika hii level hapa, lakini unaona price haikuenda. Sasa mwisho wa siku price ikatengeneza BMS nyingine nje ya ile ya awali. Tumeelewana? Price imetengeneza BMS nyingine nje ya hii BMS iliyokuwepo. Kwa hiyo unaona hapa price imeachana na hii na imechukua hii, na ni mwendo mdundo, stop engine wewe. Mzigo umechukuliwa, tumeenda kama kawaida. Kwa hiyo tunarudi kwenye gold, sawa, US dollar. Market is always fractal. Anything that can work in any market ni fractal. Kwa hiyo chochote hicho unachokiona kinaweza kufanya kazi katika time frame yoyote. Kinachotofautiana ni muda wa ile hiyo setup kufanya kazi. Kwa ukiangalia hapa market yetu kama kawaida, wanyama wakali tunajua tuna inside, no, new formation on this point. So we are expecting, all of us wanyama, we are expecting hii price itasell kuja katika hii level hapa kuchukua entry na kuondoka kwenda kule juu. Sasa nini ambacho kinatokea? Tumeshajua our overall direction is to selling the price from this point to this area here. So we are going to daily time frame to find the liquidity area of supporting our overall direction. Ndio nimebakiza dakika 10. Ay, ay, ay. Okay, let's go. Let's go. Tutamaliza. Sasa nimeshasema aina za liquidity area bablai. Sawa. Unasikia bablai?
Nimeshasema aina za liquidity area, kuna shift, kuna breakout, kuna candlestick na atom, zinajulikana. Hizo ni za liquidity, ni za GMT. Kwa hiyo ukiangalia kama unataka kusell, kumbuka tunataka kusell kushuka hapa, lazima tujue namna tulivyofanyaje, tulivyobuy. Ukitaka kushuka lazima utuambie ulivyopanda. Umeona price ilikuwa inaenda kwa mfumo wa higher high, higher low mpaka price ilivyofanya breakout na kufanya shift of the market structure, kwa maana ya kwamba imebadilisha series ya market kutoka kwenye series ya high mpaka kwenye series, kutoka kwenye series ya highest kuja kwenye series ya nini? Ya low. So we have a shift on this point here. Tuko excited kuna price imeshift katika hii point, lakini tukianza kutafuta liquidity area, nilishawaambia tuna identify all left breakout, breakout zote za kushoto ndo tunahamia kulia kuangalia kama hamna, tuna deal na liquidity area. Kwa hiyo hapa breakout yetu ya mwisho upande wa kushoto ambao ndio liquidity area yenyewe iko hapa. Kwa hiyo price itakuja humu. Kwa hiyo umeona ili price iende kwenye ile movement. Sasa hey, mjomba nitakuua. Hii kitu mimi sinaijua jomba. Na utaona kesho kama sitapost profit. Umeona? Hapa price inatakiwa kabla haijashuka hapa iende kwanza pale. Umesikia? Iende pale. Umesikia? Hatuvumi lakini tupo mwanangu. Hatuvumi lakini tupo, ni kivumbi leo. Kwa kumbe price kabla haijafika hapa chini monthly, lazima irudi kwenye liquidity area daily, kwa sababu pale kwenye monthly tulikuwa hatuna uwezo wa kusell. Unasell nini? Ukiulizwa sawa price inashuka pale, wewe umejuaje? Sasa tumejuaje kama inashuka pale? Ndo tumepata shift hii hapa ya hey, imetuambia oya wanangu, mnataka kusell, msisell sasa hivi, acheni price ifike pale ndo mshuke kuja katika hiyo level hapa. Sasa nini ambacho tutafanya sasa hivi? Umeona? Maana yake ni kwamba mimi siwezi nikasubiri. So umesikia dogo analia hapo? Maana yake dogo anataka chakula. Kwa mimi siwezi nikasubiria hii price itoke hapa ije paka hapa. Huo ni uongo. Mimi nitataka ni support hii price kutoka hapa kuja hapa kwa sababu niko kwenye time frame ya daily. Maana yake ni kwamba mimi hii price ikishift hapa, imeshift hapa, imeshanitengenezea liquidity area ya kubuy. Si hii hapa price ilikuwa inashuka lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, imeshift imekuja. Na hii price imekuja imeondoka katika hii level hapa. Ngoja sasa nirudishe candlestick ili unielewe vizuri. Sasa hapa ndipo kuna kinagaubaga ambacho watu wengi sana. Sasa hapa ndo ujuzi sasa unatumika. Sasa ukiangalia hii price, wanyama wakali. Hii price ilivyoshika hapa, mimi sina sababu ya hii price kugeukia hapa, lakini sababu pekee nilionayo ni last candle to be liquidated hii hapa. Price ilidanganya kama ina sell ikabuy. This is liquidity engineering na price imegusa. Sasa kwa hiyo sisi tumeshaachwa na hii sniper hapa. Umeona, sisi tumeshaachwa na hii sniper ya kubuy hapa. Nini ambacho tutakifanya? Tunatafuta namna ya kucontinue. Oya, nilishakufundisha kwamba price ikitaka kucontinue unatumia kitu kinaitwa variation B of liquidity engineering. Hii ndio variation B of liquidity engineering, na price imekuja hapa imegusa pap, inaondoka. Kumbuka ni variation B of liquidity engineering, lakini iko kwenye daily, kuashiria ya kwamba hii ni liquidity area daily. Umeona? Kwa hii price hapa ina buy. Kuna ambao tayari washachukua hii buy na wameweka stop loss zao hapa, wamejilipua. Hii stop loss kutoka mpaka hapa ikishuka hii inachoma $100. Umeona? Sasa sisi kama kawaida tumeshapata liquidity area ya daily. Kumbuka hii ni mnyama ambao tunaenda nao kwenye monthly ili tushuke. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye 1 hour. Sawa, kwenda kutafuta shift ya kuverify hii hapa. Umeona? Tunaenda kwenye 1 hour tupate shift ya kuverify hii liquidity area daily hii hapa, hii variation B. Kwa kweli hiyo variation B inafanya kazi. Kwa hiyo tukifika hapa tutakuja kugundua kwamba price yetu ime break hapa. Maana yake imeshift. Sasa kushift si nini? Sikubadilisha market structure series ya sasa. Sasa market structure sisi hii hapa price ilikuwa inaenda lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high mpaka price ilivyokuja ika trade above this point hapa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hapa ili shift na ilitakiwa kurudi ichukue entry tuondoke. Kwa mantiki hiyo sasa hivi labda niseme ya kwamba nilikuwa nashawishika mimi kuibuy price katika hii level hapa. Umeona?
Katika hii level hapa. Sasa mimi sitaki nikutafunie kila kitu. Wewe utatafuta entry yako kivyako jinsi utakavyoingia, lakini ujue tu price imesha shift, umeona? Kwa hiyo utaenda kwenye 15 minutes kwenda kutafuta entry yako. Mimi nitaposti ya kwangu kivyangu, na hapo ndipo tofauti wetu ulipo. Kwa hiyo wewe utajua mwenyewe. Kwa mimi entry yangu nitatafuta kivyangu. Kwa hiyo our setup is this one. Our setup on gold is this one. Price is buying all the way from this point here. All right, that is variation B of liquidity engineering. Our first take profit will be on this point here. All right, the second one will be, I think, on this point here. Then hapa nitakuwa nimetosheka. Price iki break hapa, maana yake itakuwa imetengeneza liquidity area nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia inaweza ikafanya continuation level pullback ikaendelea, kwa sababu hii ndio swing point yenyewe. Kabla haijafika hapa, kumbuka niko counter trend, lazima niwe very aggressively katika kufanyeje, inasema nini, ku manage trade zangu. Umeona? Kwa hiyo lazima tuisindikize. Huwezi kuacha hii price ikarudi yenyewe ndani ya liquidity area daily eti unasubiri ili usupport monthly. Hapana, unapoteza muda. Hizi ni hela. Ikimove kutoka hapa kwenda pale ni fedha. Kwa hiyo sisi tunazitaka hizi fedha. Sasa kuna ambao tayari washa snipe hapa, ila mimi muda wa kuingia na ujua. Umeona? Mimi muda wa kuingia na ujua. Kwa hapo ndipo tumetofautiana. Kwa mantiki hiyo niseme ya kwamba nimetumia takriban dakika 30 mpaka sasa hivi. Naomba niruhusu maswali matano. Nyosha mkono, nitayajibu kuhusiana na analysis ya gold, nitajibu then tutakuwa tumemaliza. Can you raise up your hand? Usiongeongee tu mpaka nikuruhusu. Kuna kitufe hapo, kama watu hawajatumiaga Google Meeting, kuna kitufe hapa cha kuichi hapa cha kunyoosha mkono. Kwa kama hamna swali pia mniambie, mimi ni wind up. Nilikuwa tunataka nionyeshe namna ambavyo uta trade gold hiyo kesho, na hiyo ndio opportunity iliyopo pekee. Yani sijaona opportunity, japo mimi nimesell kushuka nayo, nilikuwa naishusha hapo, kama mmeona huko nimeishusha zangu hapo danta ta. Kwa hiyo au hazipo au Kenya. Mtu anaweza kusema umeselia wapi? Ah, tunakuonyesha tu, tunakuonyesha ziko kibao, si unaona? Kuna hiyo seli, sijui ni hii hapa. Hii hapa nilisnipe hapa, hapa imefika, na hapa ndo nilikuwa nataka kubuy, ndo hiyo area. Kaangalia kama price haijafika hapa. Hapa imefika hapa, hapa ndo nataka kubuy hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndo napa target yangu. Umeona? Mwenye swali kabla sija wind up. Okay, if there is no any question guys, thank you so much. Asante sana kwa kuhudhuria. Sasa kesho mnitumie hizo hela mlizopata. Then na nataka niwa invite. Nina challenge ya kutoa dola 50 mpaka dola 50,000 kwa miezi 3 ambayo tumeianza rasmi juzi, na trade ni moja tu mpaka sasa hivi tumechukua. Trade ya pili ndio hivyo, ilikuwa GBP USD, naona imetuacha. Ngoja niwaonyeshe hapa, naweza nikawaonyesha kidogo kama itakubali. Yes, hapa inakubali. Challenge ya currency hapa, ziko challenge kibao.
I think this one. Yeah, kwa hiyo hapa tuna entry moja tu ambapo mpaka sasa hivi tumechukua na yeah, kama kawaida ni GBP CAD. Ngoja nikuonyeshe. Ya, ndio hii hapa huyu jamaa, kwa mfano huyu jamaa ametrade hii hapa mpaka sasa hivi tumeanza ile tulikuwa tunasubiria watu watimie. Sasa hivi watu wametimia na tumeanza rasmi. Kwa hiyo haujachelewa, unaweza ukaja ukajiunga na sisi. Unaweza ukaja ukajiunga na sisi tukaendelea kukimbiza. Tukaendelea kukimbiza. Tunaona huyu naye alisnipe huyu. Entry ni moja mpaka sasa hivi GBP CAD. Huyu alisnipe vibaya mno. Kwa hiyo tunaendelea. So thank you so much. Kama unataka kunipata, ngoja niweke namba yangu hapa ya WhatsApp. If you want to tunipata mimi, kama unataka kunipata unaweza ukanicheki kwenye 0688 81 41 06 na 48 12. Ya, hii ndio namba ya mnyama sasa hivi inapatikana WhatsApp. Hiyo ukipiga upati, hii inapatikana WhatsApp. Hii ukinicheki WhatsApp hapo ni chap na kucheki. Sasa nimeona hamna maswali, sasa mimi nafunga. Asanteni sana kwa kuhudhuria kipindi cha leo. Thank you so much. Siku nyingine tena nikitoa linki mje kwa wingi, watu 30 sio haba. Hakuna mtu mwenye ushawishi wa kuwaweka watu saa 7 hii na nusu kuja kuangalia. Thank you so much. I appreciate. Kama unataka marudio hii utaipata kwenye nani? YouTube, nitaiweka muda si mrefu. Asante sana. Mungu pia awabariki.